Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.
Hakuna anaishi kwa tumbo akampigia Sheikh Walidi, tumbo la nyuma ni ile dawa gani? Ajua si kazi yake, atampigia daktari. Hakuna anayepata nyumbani kwake mara waya za huku zinawaka, waya za huku zinawaka, akasema ngoja nimpigie imamu nimuulize, imamu, vipi huku nyumbani leo kuna shoti shoti? Sema la, si kazi yake, hii ni kazi ya fundi umeme. Hakuna ambaye kwamba nyumbani kwake bomba la maji yanamwaga maji kweli kweli, akasema ngoja nimpigie mwadhini nimuulize, atasema la, atakana fundi, mnamhitaje fundi bomba. Ila yakija masala ya dini ataulizwa yoyote. Yaani kitu ambacho kimekosa wenyewe ni dini. Umeme una wenyewe, tiba ina wenyewe, maji yana wenyewe, gari likikuzimikia kuna mwenyewe fundi gereji. Lakini dini hai, uwanja wa fujo, kila mmoja ni mwenyewe, ataulizwa yote. Tena na yule mwenye kuulizwa asione haya kwambia, ah, bwana yafaa bwana, haina neno bwana, ah, wefanya tuna dini nyepesi nyepesi. Tungepewa si wenyewe, asingepewa mtume akatuletea. Wefanya dini nyepesi, tungekuwa tumeachiwa sisi wenyewe. Mbona hakuna mtume wa kufundisha watu gereji? Sababu gereji nyepesi. Hakuletwa mtume kufundisha watu kazi ya umeme, umeme mwepesi. Hakuletwa mtume kufundisha watu sijui kazi ya bomba, bomba nyepesi. Lakini ila dini kaletwa mtume tena. Hata huyo mtume hakuambiwa ni yeye, kaambiwa anayemteremkia amesifiwa Jibrili, innahu laqaulu rasulin karim. Yuko vipi mnyonge mnyonge? Dhu quwwatin, si mchezo baba, dhu quwwa. Unaona alivyosifiwa. Kwa sababu gani? Atakutuletea dini. Alhamdulillah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amjibu sahaba, amwambia mimi sijui, lakini wacha nitamuuliza anayejua. Akaja Jibril, haya Jibril, leo kuna swala hapa limeulizwa. Swala gani? Mungu ni sehemu gani anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili si mchezo, swala lenyewe bomba kweli. Jibrili naye asiseme ah, Mungu anapenda Kichangani, Mungu anapenda sijui Oysterbay. Mi pia sijui, wacha nikamuulize nani? Allah. Angalia namna gani watu wachukua mambo na sisi tuyachukua mambo. Jibril asema mimi sijui, lakini wacha nikamuulize nani? Allah jalla jalalu. Jibril aenda kamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ajua kwamba kuendelea nini. Mwenyezi Mungu amwambie, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahabbul biqa'i ilayya masajiduha. Ukitaka sehemu kuzijua mimi nazipenda ni misikiti, mimi sina sehemu nyingine. Usiweko sehemu ukasema mimi niko sehemu yapendwa na Mungu, ila ukiwa msikitini. Leo pengine tukuuliza Waislamu hapa, mtu ashawahi kuwa ana picha tu kwenye simu yake amepiga kwamba niko kwenye nyumba ya Allah. Unajua hapa niko wapi? Msikitini hapa. Sikia anavyoitaja. Hebu tazama hapa niko wapi? Msikitini. Msikitini pale Changani. Yaani kitu cha kawaida.
Lakini sasa muoneshe picha na yeye aijua Ikulu. Ikulu baba hii. Unaenda Ikulu ha? We, si mchezo baba. Lini ilikuwa hii bwana? Mpya tena hii ha? Mara hii tena. Mashaallah baba. Do, una bahati kweli. Aib alaina. Waislamu aib. Aib. Yaani wewe Mwenyezi Mungu amekuchunga chunga mpaka akakuletwa kwake na bado hujui thamani umeletwa wapi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, amwambia Jibril, mwambie Muhammad, ahabbul biqa'i ila Allah ilayya masajidun, misikiti. Hakutosheka hapo, akataka kueleza ujue na wanaokuwa kwenye misikiti hawawi daraja moja. Wa ahabbu nnasi ilayya, na ukitaka kujua wale watu wanaoenda msikitini kwangu mimi ni wapi? Awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Wale wanaingia mwanzo mwanzo, hawangojei kad qamati sala kad qamati sala, hawangojei inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kuna swaliwa huko, wacha tuai. Wale wanaingia mwanzo, hili linakuwa rahisi, lakini hili la pili ndo zito. Wa akhiruhum khuruja, hatoki mwisho kila mpaka ule yule mwenye msikiti aje amwambie, bwana samahani, nataka kufunga msikiti, kwa hiyo samahani, naomba utoke. Hato, yani akitoka msikitini anasikitika. Lakini nani tushamuona siku moja amekaa nje ya msikiti akashika kichwa hivi, nini? Nasikitika, natoka nyumba ya Mungu. Lakini akiingia majumba ya kidunia, no. Hii bwana, huku utakao ukija bwana, at least upate kama kwa uchache upate kama lisali moja angalau hapo, kae tu iangalie hii nyumba. Lakini msikitini yatosha dakika 5. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wazinu bilqistasi almustaqim. Tukipima siku zote tupime na mizani ilonyoka. Mizani inajua kupima mambo. Kuna mizani nyingine ni feki. Utakuta mtu amesafiri na mzigo, ukasikia fulani katoka nchi fulani, katoka nchi, kifika nchi fulani kakamatwa. Vipi? Baba, kule kuna mashine si mchezo, imemnasa. Huku katoka ile ile transit, hapa kapita nalo begi, hapa kapita nalo begi, mwenyewe akasema fanya mimi mshenzi, hawanijui baba. Kumbe bado Waswahili hukwambia za mwizi 40, kumbe 39 hiyo. Kafikia nchi fulani akasikia samani basi, ili begi ni lako Tuomba tufungue. Fungueni tu bwana, si ajua kule amepita, fungueni tu. Likifunguliwa, sijui bwana nani ameniwekea. Alitumwa malaika, hujui nani alikuwekea. Kuna vitu jiwekea wenyewe tu hivi hivi. Maana mbaya siku zote akifanyika kwenye baya, hata alikuwa sijui, hata alikuwa sijui. Ulikuwa sasa ndio jua sasa. Na hii ndio hali ya watu wengi, annasu mauta fa idha matu tabahu. Watu wengi hujifanya hawajui, wanapokufa tu, ni kumbe ni kweli, kumbe ni kweli. Niwatolee kisa kimoja. Kulikuwa kuna mabwana wawili marafiki. Hawa mabwana wawili marafiki wafanya biashara. Walikuwa wakionana London kila mara. Wanakutana London, wanakwenda kutoa oda, wanakwenda kufanya biashara zao, alafu wanarudi zao makwao. Sasa wakija London wanakutana cafe, yani sehemu mgahawa. Sasa wakikutana pale wanakaa, yule mmoja ikifika wakati wa swala anamwambia bwana, mimi naenda kuswali. Yule mwingine anamwambia sawa, mimi niko hapa nakusubiri. Na watu wengine ya akhi, hatanga hasemi mwenzangu enda swali, basi na mimi wacha nswali, hata kama sipendi kuswali, basi tu angalau chembe cha ule msemo ngapi tunafikiane kidogo.
Manake saa ingine kuna kule kunafikiana, mmekutana na wajua wewe, wajua yeye hakupendi na wewe humpendi, lakini mbele za watu salamu alaykum bwana, habari nyingi bwana, salamu bwana, mga mnafikiane. Lakini kavu kavu hivi bwana, kila mmoja kala, haipendezi. Sasa siku hiyo yule asoswali amuuliza yule anayeswali, kwa nini wewe bwana kile kiingia wakati taenda kuswali, kile kiingia wakati taenda kuswali? Mimi si swali, ninakaribia sasa hivi zaidi ya miaka 30 sijui kuswali, na mambo yangu yanaenda sasa. Yaani wewe tujalie umekufa, amuuliza, ukakuta kumbe mambo ya kuswali kufunga ni asatiru lawalin. Angalia watu, angalia kuna watu wana fikira za jeuri. Yaani huku wewe kuswali swali, huku kuacha kunywa pombe, huku kuacha kuvuta bangi, ulijinyima wewe mwenyewe tu starehe, hakuna kamwe mambo yasijui. Si nyinyi mwaswali ati kwamba kesho kuna kuhesabiwa kwenda peponi, ukenda hakuna kokote, ukifa yani ndo kuisha, ishatoka, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna kuhesabiwa, hakuna lolote. Hebu niambie wewe, husengenyi, hutazami wanawake, humdharau mtu, humvundi mtu heshima, hunyang'anyi, hupokonyi kwa ajili ya hoyo Allah. Umekufa, hakuna Allah, hakuna chochote, ho Allah mwenyewe hako. Ndio imekuwa nini? Amwambia itakuwa kama mazoezi tu. Kuswali nimefanya mazoezi, inama inuka, inama inuka. Kufunga nimefanya mazoezi siku leo mmepata chakula sawa, sikupata na mimi sijazoea kukaa na njaa. Sasa mazoezi ya kukosa ni yapi? Jaribu kufunga. Pesa ni kutoa zaka. Asema wakati mimi ninacho naweza kutoa, wakati mimi nilikuwa sina naweza kupokea. Na mimi acha nijifundishe sasa zaka, na mimi nijifundishe nikiwa nacho, na mimi nijifundishe kufanya nini? Kutoa. Kwenda Maka kama kusafiri kwenda nchi nyingine kutembea, na mimi nikaenda kuona ile Alkaaba liko vipi. Sikia tu Alkaaba, Alkaaba dude gani ile Alkaaba, ngambe liona live, ngambe sijui nimeona hiyo Safa Marwa, tourist, mtalii, nimekwenda kutembea. Oh, kama ni hivyo hamna tatizo. Wakakaa wakapiga chakula chao mpaka wakamaliza. Walipomaliza yule bwana akamwambia yule anayeswali, akamwambia bwana, na mimi naomba nikuulize, lakini kama nitakuudhi utanisamehe. Mwambia bwana, uliza bwana, mimi na wewe bwana jua hatuna kinyongo wala nini. Akamwambia bwana, umekufa unakwenda kudirika moto na pepo ziko kweli, yatakuwaje sasa?
Hii ni Mtoro TV.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
شريك لك.